Ruto ni rais yao. Huyo ni remote control. Obama akifinya anageuka pande hii. Donald Trump akifinya anageuka pande hii. So pia Papa, sijui Papa what, sijui Papa Dickens, sijui Papa Chieta ambaye ya Roma. Pia akifinya Ruto anageuka pande hii. Mandugu zangu, hii Kenya munitajie kanisa lolote ambaye ya Catholic ambaye imewahi bomolewa hapa Kenya, munitajie. Hakuna wewe atawahi pata. Mkikuja na kanisa yenu wanatumia serikali iliyoko kuangusha ili wazidi kutumia vibaya. Wewe niambie hizi Catholic zote pesa zote inapelekwa kwa ya sadaka. Wapi? Si inapelekwa Rome. Bunge pamoja na wana media. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, macho mtukufu gavana wa Kisii kwa ground. Yangu mimi nataka kusema hivi Wakikuyu wenzangu, bado hamjalia. Mtakumbuka mlevi babangu. Niliwaambia kwamba maisha yamekuwa nadra na Ruto ameacha kuomba na siku hizi haombi kwa sababu dili alimaliza. Na hii nataka kuonya makanisa ya Catholic nikianzia hapo. Hao ndio cartel, hao ndio waizi, hao ndio buroka Kenya mzima. Juzi walikuwa wanaongea kuhusu mambo ya gharama ya maisha ya wananchi. Baada ya masaa 12 hivi wakaitwa State House. Kenya walizungumzia hawajawekwa public domain. Si waliongwa? Juu kama ni habari kuhusu mambo ya maisha, gharama ya wananchi, ingeruhusiwa wanahabari wakuje na wasemeshane ukweli Kenya walisema. Lakini ni picha Ruto ndiye anaweka kwa Twitter. My friend, Kenya imekuwa nje ya broker. Niliwaambia kwamba wazungu wamepiga hesabu na wananchi wa Kenya. Kwanza Ruto ni rais yao. Huyo ni remote control. Obama akifinya anageuka pande hii. Donald Trump akifinya anageuka pande hii. So pia Papa, sijui Papa what, sijui Papa Dickens, sijui Papa Chieta ambaye ya Roma. Pia akifinya Ruto anageuka pande hii. Mandugu zangu, hii Kenya munitajie kanisa lolote ambaye ya Catholic ambaye imewahi bomolewa hapa Kenya, munitajie. Hakuna wewe atawahi pata. Mkikuja na kanisa yenu wanatumia serikali iliyoko kuangusha ili wazidi kutumia vibaya. Wewe niambie hizi Catholic zote pesa zote inapelekwa kwa ya sadaka. Wapi? Si inapelekwa Rome.
Freemason.
Alafu ikibaki kama ule Pope ndiye alikuwa Illuminati mkubwa ule alikuja hapa Kenya. Lazima tukataa vitu ambayo inatukula kama Wakenya. Vitu ambavyo tukula nchi yetu na binafsi na jinga mwingi ya kujifanya kwamba tunapenda wazungu. Wazungu waende kwao. Hii mimi si rangi ya mzungu na sijui mzungu na sitaki kuwa mzungu. Mimi ni Mwafrika. Mada ya mwisho, Wakikuyu wenzangu, mambo ya Probox na Sienta na Wish na magari ya kahaya ni magari zenu. Murkomen amejipanga na rais kunyanyasa Wakikuyu. Hiyo ndio kweli ya mambo. Tumeona mabasi ikiua watu. Kuna basi ilibeba na maji kule Garissa. Kwani huyo pia ilikuwa Probox ama ilikuwa Sienta ama ilikuwa Noah? Wakikuyu lazima mjipange. Na msipojipanga mtarajia miaka 100 nje ya serikali kuumia na kusafa. Saa hii mnaambia sijui mambo ya Probox inaondolewa. Na si Probox ndio inaua watu. Si tumeona gari ya uchukuzi kaua watu. Kwani hii 50 50 polisi inarogota kwa Sienta na imerogota kwa matatu. Lazima ufikirie kwa mbali ya kwamba tumekuja tena tu baada ya kusumbuka kwa sika serikali ya Moi miaka 24, ni Mluya, ni Mkisii, ni Mjaluo ndio walishikana mkono kukomboa Mkikuyu kwa mkono ya serikali mbaya ya KANU. Sasa tumekuja tena tu, kila kabila ilikuwepo kwa serikali. Angalia wizara zote, kama ni minister gani, wote kila kabila waliingia ndani. Wende kila kabila zote walikuwa katika serikali ya Kibaki. Kwa sababu gani? Wakenya walijiungana pamoja, asua jamii ya Western na jamii ya Nyanza, tukakubaliana kwamba tunatengeneza Kenya ambayo iko na sura ya sauti ya mwananchi na sura ya Kenya.